Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Basi Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio wapi? Mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za nini? Za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo nani, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda nini? Kisigino. Kwa hiyo haya maelekezo alikuwa anapewa nani? Sasa hapo yamkini mwanamke yupo ama anasikiliza au afanyeje? Lakini assignment amepewa nani? Akamwambia mwanamke, ikaama. Tumetoka kwa nyoka, maagizo yake. Nafikiri alipopewa namna hiyo akaondoka, akasema nimeshaelewa cha kufanya. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Wengi mnafikiri ni uchungu wa kuzaa. No, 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 no. Leo nitakuonyesha hapa kuna aina mbili za uchungu zinazotajwa hapa. Uchungu wa kwanza ni huu, anasema nitakuzidishia uchungu wako, that's number one, na kuzaa kwako, that's number two. Kwa utungu. Unaona kinachotamkwa hapo? Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Leo nitakuonyesha hapa kuna viapo vinne ambavyo Mungu alimwapia kila mwanamke, na kama wewe ni mwanamke huko hapa inabidi unisikilize sana. Hapa Mungu alikuwa anaapa. Kwa mfano, hapo juu amemwapia nyoka, si ndio? Amemwambia hakika udongo utakula. Nyoka ali udongo mpaka leo. Nyoka aliambiwa utatembea na tumbo. Kuna nyoka ulikutana naye na miguu. Angalia na kwa wanawake hapa kuna vitu vinne nitakuonyesha baadaye ambavyo Mungu alimwapia mwanamke, na nitakuonyesha, nitavichambua hapa kwenye haya maeneo, na utashangaa sana. Wanawake wengi ni wahanga wa hichi nitakachosema leo. Na leo moja ya kitu nataka nikwambie, kama ni mwanamke, kuna siri nataka nikupe ambayo itakufanya uwe mkuu. Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mstari wa 17 unaona anasema akamwambia na Adamu. Sasa hii mistari niliyosoma ina mambo kama matatu. Moja ni mistari ambayo inaonyesha viapo vya Mungu alivyomwapia nyoka. Anamwambia wazi kabisa ya kwamba kwa tumbo utaenda, utakula udongo, lakini anamwambia pia nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke. Anamwambia nyoka akitafsiri adui, si ndio? Shetani aliondoka Edeni akiwa ameelewa cha kufanya. Kwa sababu unaona anamwambia hakika. Hili ni jambo la kwanza. Hukumu ambayo Mungu alitoa pale Edeni ilihusisha watuhumiwa wangapi? Watatu: nyoka, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo moja cha kwanza nataka ujue, hukumu ya kwanza alipewa nani? Nyoka. Maelekezo yote ya hukumu yake aliipokea nyoka. Sasa aliondoka Edeni akiwa anajua nini anatakiwa kufanya, na hata angejidai kutokujua, it become automatically, kwa sababu Mungu ameshaelekeza iwe namna hiyo. Jambo la pili, hukumu ya pili ni hukumu inayomhusu nani? Mwanamke. Na hii nayo nikupe siri ya kwamba iwe alikuwa ameelewa ama hajaelewa, oh my God, it is automatical. Kilitokea kama Mungu alivyosema. Hata mwanamke asiposhika ya kwamba atazaa kwa uchungu, nataka nikwambie, je, wanazaa kwa uchungu hadi leo hawazai? Jambo la tatu, hukumu aliyopewa nani? Adamu. It was automatical. Anajua ama Hajui, lakini bado ile hukumu aliyopewa iko kwa jasho wanakula. Ndio maana unakutana na mwanaume ameng'ang'ana na ekari 5 mwenyewe. Huyu akikupiga ngumi uamki. Kuna wanaume lazima uwekee ugali na ugali wenyewe umeusonga umekuwa mgumu. Na ili ashibe inabidi utengeneze na maharage. Sema amina. Anatengeneza tonge, anatengeneza na duara pale katikati, anabonyeza namna hii. Analirusha juu, analidaka, analizungusha tena. Anadumbukiza pale, panatengeneza ule mchuzi unaingia, anachota na maharage, anakula. Kwa hiyo Mungu aliweka hizi laana akawapa wanadamu watatu wakajikuta ni waanga. Either you know it or you don't know it. You like or you don't like. You are already, kwa sababu Mungu aliapa akisema hakika. Ukisikia Mungu anasema hakika, nothing will change it, even his mercy will never change it. Mungu akiapa, hata rehema zake haziwezi kubadilisha. Na ndio maana uwe makini sana na kitu kinachoitwa viapo vya kimungu. Wewe ngoja nikuulize swali, hivi watu wangesikia kwamba ukiokoka usikii uchungu wa leba, unafikiri una wanawake wangebaki kwenye imani walizonazo? Wote hapa tena wangekuwa namba moja, sema mateso ya leba ya nini? Mimi ngoja nikamkiri Yesu mwaya. So Mungu ameweka namna hiyo, amedesign namna hiyo. Sasa hivi ni vitu vitatu ambavyo nimetaka uone. Sasa katika haya maelekezo Mungu aliyoyasema hapa, shetani alijua au hakujua? Alikuwa makini au hakuwa makini? Si automatic. Mwanadamu alielewa au hakuelewa, lakini uwe na uhakika. Mwanamke alielewa au hakuelewa, is automatically una uadui kati yako na shetani. You know or you don't know. Na ni hatari sana kwa sababu nitakuonyesha dakika chache zijazo. Mwanadamu aliondoka hajaelewa, lakini nyoka aliondoka ameelewa nini cha kufanya. Mwanadamu aliondoka hajawa makini, lakini nyoka aliondoka akijua niko makini, naelewa cha kufanya. Na tangu wakati huo mpaka sasa, vita kati ya mwanamke na shetani haijawahi kuisha, na vita kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa shetani haujawahi kuisha. Mbaya zaidi ni kwamba uzao wa shetani unaelewa, uzao wa mwanamke haujaelewa. Msisitizo wa ibada hii upo kwenye mambo haya nayoyasema. Moja ni uadui wa nyoka na mwanamke. Mungu anamwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Hiki ni cha kwanza, ndo msisitizo wangu. Naomba niwaambie watu wa Mungu, ukishazaliwa na jinsia ya kike lazima ujue automatical Satan inherited enmity with you. Na ndio maana kuna watu wengine wanasema, mbona wanawake wanasumbuliwa sana na uchawi, wanawake wanalogeka, wanaanguka mapepo, kwa nini wanawake wanateseka sana? Mwanamke ana uadui wa kudumu na shetani. Na huu uadui shetani ameugundua kwa sehemu kubwa sana na anautumia ipasavyo. Mwanamke anapozaliwa mwanamke, cha kwanza anatakiwa ajue ya kwamba ana ugomvi na uadui na shetani. Ndio cha kwanza hicho tunakiona hapo. You have a strong enmity with Satan. Ana uadui na wewe wa kudumu na aliapiwa. Hiyo unaweza kawa hujaelewa, lakini ameelewa sana. Yaweza kawa uizingatie. Msisitizo wangu hapa hata nizungumzie, kwa sababu hakuna familia kama hakuna mwanamke. Wako watoto wengi wameunganishwa kuzimu toka tumboni kwa mama yao. Kama mama ni mchawi na mtoto naye anakuwa mchawi, anapakwa mafuta toka tumboni. Mtu mmoja alinipa ushuhuda namna ambavyo alizaa mtoto ana irizi mguuni, na kadri alivyokuwa anaishi irizi na yenyewe ilikuwa inatanuka. Unasema Daniel, hiyo haiwezekani. Muulize Yohana alijazwa Roho Mtakatifu kutoka wapi? Ndio utaelewa ya kwamba spirit can intermence even in their mother's womb. Yohana alijazwa Roho Mtakatifu toka tumboni kwa mama yake. Kuna mtu anaweza akauchukua uchawi toka tumboni kwa mama yake. Useme yule Yohana alikuwa amejazwa. Sikiliza, ufalme wa giza unakopi kila kitu kinachofanyika kwenye ufalme wa nuru. Kama Yohana ilifanikiwa akajazwa Roho Mtakatifu tumboni kwa mama yake, ndivyo ilivyo. Inawezekana wewe toka tumboni kwa mama yako ukaingizwa kwenye maagano ambayo hujategemea. Ndio maana mahali fulani anasema nimekuchagua toka kabla hujafanyika tumboni kwa mama yako na nilikuchagua. Yeremia sura ya kwanza anasema nikakuweka nikakutenga kuwa nabii wa mataifa. Sema amina. Leo Mungu atakomboa hata siku yako ya kuzaliwa katika jina la Yesu aliye. Moja ya mateso ambayo yanatesa watu wengi ni siku ya kuzaliwa. Inakamata hatima za watu. Wameokoka lakini wasipojua Mungu awafunulie, sema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Oh my God. Anakuonyesha namna ambavyo ulipozaliwa ukakabidhiwa kwenye mizimu, ukakabidhiwa kwenye nini. Umeokoka kweli, hujawekwa hata wakfu madhabahuni. Umeokoka, umemkiri Yesu, lakini kuna kanuni za kiroho hujazifuata. You will suffer and Jesus is still the Lord. Siwezi kuambia ni watu wangapi wamekaa hapa kanisani waaminifu wanamtumikia Mungu, lakini kuna vifungo vya majina vilikuwa vimewashika. Na hizi vita huwaga zinajitokeza ukishafika kiwango fulani.
Maana kuna mahali ambapo upaathiri. Ukiitwa leo Daniel wa namna hiyo haiathiri, wewe endelea kuitwa, hunisumbui. Sema amina. Lakini kuna mahali ukishataka kupiga hatua lenyewe linasimama. Tunamdai nini? Tunadai agano tulilonale kwa njia ya jina. Tunadai nini? Agano tulilonalo. Wengine walipozaliwa tu na wakalambishwa damu. Nawaambia vita zingine zitajifunua kulingana na kiwango unachofika. Najua hujamaliza safari. Kuna mahali unafika, hii roho inasimama inasema no, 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 no. Tungekuruhusu ufike kila mahali, lakini hii hapana. Umekuja kanisani hapa Goba Center mara tatu, unaingia unatoka, unaingia hujatoka, bado mambo makubwa na mazito ya familia yenu hayajafunuliwa. Unasema oh, labda Mungu anioni mimi. Sikiliza, kazana. Unasema Mungu hajatenda kwangu. Ni kweli ipi ulioijua? Maana kuna roho zitakuja kujifunua utakapofikia wakati fulani, ile tu unakaribia kuwa mtumishi wa kimataifa, hizo roho zinatokea zinasema ungekuwa mchungaji wa Goba tu tungekukubali, lakini huku unapovuka huku babu zako hawakuwahi kuvuka. Hata kama umeokoka, I say hii haijawahi tokea kwenye ukoo wenu. Hata kama unasema unafunga na kuomba, watu wengine wamefunga na kuomba wakajikuta ndo wanakaza vifungo vyao. Kwa kadri anavyofunga na kuomba, kwa kadri hiyo hiyo anateseka. Unahitaji mtu, haikuhitaji ujifungue mwenyewe, kwa sababu hakuna mfungwa anayejifungua mwenyewe. Unaweza ukasema vipi, Yakobo alianza kutembea na Mungu, lakini kuna siku Mungu alimwambia na kubadilishia jina. Level unayoenda haihitaji wewe kuwa na jina ulilonalo completely. Watu wote nisikilize, Ibrahimu alikuwa na ahadi ya Mungu, lakini bado alikuwa anaitwa Abrahamu. Siku moja Mungu anamtokea anamwambia, tangu leo hutaitwa tena hivyo, utaitwa Ibrahim. Unajua maana ya majina yao? Jina Sara na Sarai yote alikuwa, kuna moja alikuwa limebeba nini? Utasa. Abrahamu limebeba utasa, Sarai limebeba utasa. Ni mpaka Mungu alipokuja hivyo. Unajua hata Ibrahimu alibadilishwa jina kutoka Abrahamu akaitwa nani? Unajua maana kwa nini wameongeza hiyo herufi iliyoongezwa? Ni kuua ule utasa, maana jina Abraham limebeba utasa, jina Sara limebeba utasa, mpaka Mungu anakuja anaongeza, anaitwa utaitwa Sarai. Kwa nini anabadilisha hayo majina? Viwango walivyokuwa wanatakiwa waende vilikuwa vinalazimisha wabadilishwe majina walionayo, kwa sababu kipingamizi pekee kilichokuwa kimebaki kwa upande wa shetani ni jina walilolibeba. Mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kiwango cha kweli utakayoijua ndio kiwango cha uhuru utakaotembea nao. Huwezi kuwa huru zaidi ya kweli ulioijua. Utajitia moyo tu, nimefunguliwa, nimeponywa. Lakini nataka nikwambie, kila kiwango unachoenda, tamani Mungu akufunulie siri. Maana maandiko yanasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Anakufunulia, anakuambia kuna siri hii imewahi kufanyika hichi na hichi na hichi, ingia kwenye rehema, fanya na anasema ni kweli unataka unitumikie, lakini ukoo wenu haujawahi kunitumikia. Hata mama yako bado ni mganga, ndugu zako bado ni wachawi, lakini nje kibinadamu haionyeshi, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaanza kukuonyesha. Usiwachukie wale watu, maana hakuna anayemtumikia shetani kwa sababu amependa. Shetani hajawahi kuwa rafiki wa mtu. Watu wanafanywa mateka na shetani kwenye fikra zao. Unawasamehe, lakini unamwambia Mungu nifanyeje? Mungu anakuambia ingia kwenye toba. Unaanza kutembea kwenye toba. Mungu anaanza kukuelekeza, anaanza kuelekeza hata toa na sadaka, anaanza kuelekeza hata muone na mtumishi wangu akufungue. Ndipo unaenda viwango vingine. Nimekuambia kuna vita itafunuliwa wakati umekaribia kwenye geti la kuingia. Petro anaambiwa hivi anaharibu, anaambiwa hivi anaharibu, anaambiwa hivi anaharibu. Jina alilonalo linaitwa Simeoni. Simeoni maana yake ni uwele, uwele upeperushwao. Petro alikuwa na kiherehere na bado kichwani hana kitu. Leo atasema Yesu wewe ni Bwana, alafu kesho atamwambia hamna kitu kama hicho, wewe ni muongo. Ni tabia yake, kila viwango alivyokuwa anataka kwenda, lakini jina limemkamata, jina limemshika, linamwambia huendi mahali. Nikwambie hilo jina halijaanza kukusumbua, maana hakuna madhara ulioanza kuonyesha. Jambo la pili, Mungu alitoa viapo vinne kwa mwanamke. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Kiapo cha kwanza ambacho Mungu aliapa kwa mwanamke ni uchungu. Na nikupe siri hii, ndio kitu ambacho shetani amekuwa akikitumia kwa wanawake wengi duniani. Katikati ya wanawake 190 utakuta wana uchungu ndani yao. Niliwaambia leo nitawapa siri ya mwanamke kuwa mtu mkuu, na siri ndio inaanzia hapo. Mwanamke yeyote atakayeshinda roho ya uchungu lazima awe mtu mkuu. Niwaambie tu siri wanaume, kama mjui, wanawake wana uchungu kuliko unaofikiri.
Uchungu wa mwanamke uko karibu mno, na ndio maana wanawake ni wepesi kulia. Yamkini Biblia uelewe, ngoja nikwambie kisaikolojia. Ni ngumu sana mwanaume kulia haraka, lakini ni rahisi mwanamke kulia. Anaweza hata akalia umemnyima pipi na ukamuona mpumbavu sana. We mpumbavu nini? Unalieje mambo ya kitoto namna hii? Oh, uliniahidi ukirudi utanunulia lollipop, umesa. Now you have a work now, say I'm very sorry, I was busy, nikasahau. Utajieleza. It is a nature that God inset that. Na ameweka pale kwa sababu kubwa. Naweza nikakwambia kuna sababu, si tu kwa ubaya. Mungu ameweka pia ili wanawake waweze kuomboleza. It's something that God even sometimes. Sasa usipojua kinageuka kuwa uchungu, kuwa kifungo kwako. Mungu ameinsert, anasema I will give you that sorrow, I will keep it to you. Na ndio maana sifa nyingi alizonazo Roho Mtakatifu ndio sifa za wanawake. Ukiona we ni mwanamke na huna hata sifa moja ya Roho Mtakatifu, tafuta jinsia yako. Roho Mtakatifu ana sifa ya upole. Sasa unaonaga sasa hivi wakishavaa madera utawaelewa. Roho Mtakatifu ana sifa ya huruma. Hizi ni sifa zote za mwanamke. Na ukitaka kuoa, acha kuangalia sura za watu, acha kuangalia miguu ya watu, angalia vitu ambavyo havionekani. Mungu amemwekea mwanamke uchungu. Yaani imeapwa hiyo, huwezi kuifuta. Na ndio maana wanawake wengi ni wahanga wa majeraha ya moyo. Na ndio maana ukishaokoka haraka, haigeuzi tena kuwa mateso, anaigeuza kuwa bidhaa ya madhabahuni. God now try to change the sorrow to become an altar entity, where you can cry for an altar, where you can cry for your children, where you can cry for the ministers. Na sasa ukishafika kiwango cha namna hiyo, haraka unashinda, unakuwa jitu la hekima. Lakini ukiwa ni hiyo hivyo, una vimoyo, kimoyo cha uchungu. Nakwambia hata hapa nikisema tu wanawake waanze kulia, hey. Au nijaribu. Yaani hapa nikiwaambia wanawake hebu anzeni kulia, dakika 5 hazitapita. Maana kuna mtu mwingine anasema Mungu usinipite tu leo. Mwingine amekuja hapa ana uchungu, ameachwa jana, ana uchungu moyoni, umejaa namna hii kama pakanga. Hujaisikia mwanamke anasema natafuta mahali nikalie. Yaani ningepata mahali nilie, nikimaliza Kama umeoa na mke wako unaelewa namna ambavyo kuna saa analia vitu ambavyo hujavielewa. Mpaka unajiuliza hizi hesabu gani tena nimepiga hapa, mbona sielewi? Na ukishaokoka ule uchungu ambao Mungu aliuwapa anaugeuza kuwa bidhaa ya madhabahuni. Na ndio maana baadaye anasema wako wapi wanawake wanaojua kufanyeje? Kuomboleza. Watakao wafundisha binti zao wajue kuomboleza, waondoke kulilia tena maisha na uchungu wa maisha, wageuze ule uchungu walionao uwe bidhaa ya madhabahuni itakaonilazimisha mimi kushuka tena na kuwasaidia wao. Kwa hiyo mwanamke akishinda roho ya uchungu lazima awe mtu mkuu. Naomi akaenda nchi ya milimani akakaa huko pamoja na mume wake, akazaa watoto wawili wanaitwa Maloni na Kilioni. Walipoishi muda mrefu, mume wa Naomi akafa. Akamshukuru Mungu, akasema hata kama mume wangu amekufa, lakini namshukuru Mungu nina watoto wangu hawa wawili. Baada ya muda mchache, maandiko yanasema Maloni akafa na Kilioni akafa, watoto wa Naomi wa pekee wawili wanaume na wenyewe wakafa. Akabaki na wakweze wawili, wakwe wawili, na bado hata wale wake hawajazaa, hawana watoto, manake watoto wao walikufa premature. Naomi akasema ya nini mimi kukaa huku, maana hata nikikaa huku hamna wa kunizika huku, hamna wa kunizika. Uchungu ukamwingia huyu mama, akaamua kurudi kwenye milima ya Benjamini, mahali ambapo ndio ukoo wa kwao ulipo. Akaanza kurudi, anarudi, anasema mi bora tu nikafie kwetu, bora tu nikafie kwetu. Kichwani kwake sauti inayosema ni bora nikafie kwetu. Ingawa amebeba jina Naomi, maana ya jina Naomi ni kupendeza, lakini uchungu umeshaingia ndani yake, unamuonyesha kifo katika nchi ya baba yake. Akawa anaenda anasema bora mimi nikafie kwetu, bora mimi nikafie kwetu, bora mimi nikafie kwetu, bora mimi nikafie kwetu. Maandiko yanasema wanawake wa Benjamini wakamuona Naomi anakuja, wakaanza kumfurahia. Wanasema wow, very good Naomi, tumekumisa. Sema msiniite Naomi, niiteni Mara. Naomi anakataa jina Naomi, maana jina Naomi ni kupendeza. Anasema msiniiteni Naomi, niiteni Mara. Maana jina Mara ni nini? Uchungu. Sasa utagundua ya kwamba uchungu unazuia ukuu. Ana kilichomsaidia ashinde ni maombi ambayo aligeuza uchungu aliokuwa nao Kuwa kilio cha madhabahuni katika kiwango ambacho kilimsukuma kuhani atamke neno. Ni kweli alikuwa anakuja kulia madhabahuni, lakini kwa uchungu wa maisha, sio kwa kuyageuza maombi kuwa madhabahu. Na ndio maana alilia akamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume. Machozi yale yalipofika madhabahuni yalitafsiriwa kama kilio ambacho kinazungumza juu ya madhabahu. Na hii ndio tunatakiwa tuwafundishe wanawake wengi ambao mna mioyo laini na mepesi. Ni muhimu sana mjue namna ya kugeuza machozi mlionayo kuwa sadaka za madhabahuni. Zitakapokuwa sadaka za madhabahuni, kina Samueli watazaliwa. Nisikie, ukijisikia kulia na uchungu umekukamata kama mwanamke na uoni jambo lolote ambalo unaweza kumlilia mtu, kimbia madhabahuni. Anza kuachia ule uchungu ndani yako, anza kulia mbele za Bwana. Utajikuta tu, hata kama ulikuwa unaombaga kama Ana, maana Ana alikuwa anaomba, nipe mtoto Penina anione, nipe mtoto Penina anione. Siku moja uchungu ulipomshika akakimbia madhabahuni kama kila siku. Katikati ya maombi ya uchungu akayageuza maombi yake yakawa sadaka ya madhabahuni. Akamwambia Mungu, sasa ukinipa mtoto mwanamume akawa mtumishi wako, huku akilia machozi madhabahuni, nitamtoa awe mtumishi wako. Angalia sasa, Eli anamwambia utalia, utalewa mpaka anasema nenda na Bwana akupe haja ya moyo wako. Kwa nini siku zote machozi yake ya kusikilizwa? Mwanamke nisikilize, uchungu hautamgusa Mungu akufungue. Uchungu utaendelea kukaza kifungo ulicho nacho. Uchungu ulionao juu ya uzao, uchungu ulionao juu ya kazi, uchungu ulionao juu ya watoto wanaokusumbua, hauwezi. Kwanza uchungu ni kizuizi cha Mungu kuona, maana uchungu ni ugonjwa wa kiroho, ni laana. Kwanza tumeiona. So ukishasikia uchungu ndani yako, kimbilia kwenye madhabahu ya Mungu. Now start to release your heart with prayer. Immediately katikati ya yale maombi na machozi, Mungu ataachilia neno ambalo litageuza ule uchungu wako. Ghafla uchungu ule utageuzwa kuwa sadaka ya madhabahuni, na ikishafika kiwango hicho utajiinuka na kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo mwanamke Inesha, kiapo mojawapo Mungu alimwapia ni nini? Uchungu. Na hii adui ameishika kwa wanawake wengi, na wanawake wengi pia wameua waume zao bila kujua. Ukiwa na uchungu juu ya mume wako, unamuomba Mungu afe. Hata kama Mungu atamuua, shetani atapitia mlango wa uchungu. Kwa hiyo mwanamke yeyote anayegeuza ule uchungu aliowekewa ndani kuwa sadaka ya wapi? Ya madhabahuni, huyu mwanamke lazima awe mtu mkuu. Kiapo cha pili ambacho Mungu amemwekea mwanamke ambacho no one can change it ni kiapo cha kuzaa. Kwa nini? Kwa utungu. Ya hii huwezi kuikataa. Kama una mpango wa kuzaa, jiandae kulia. Biblia yenyewe inasema ni sawa na mwanamke azaapo, ingawa walia, baada ya kupata mtoto huwa na kicheko kikuu. Si Biblia inasema? So kama unajiandaa kuzaa, utalia tu, utaumia. Hii Mungu amesema hakuna wa kufuta. Kiapo cha tatu, tamaa yake kuwa kwa mwanaume. Anasema we tamaa yako siku zote itakuwa kwa mwanaume. Nikupe tu siri, mke yeyote utakayemuoa wala usimshtumu, mwache akufuatilie, maanake tamaa yake imeapishwa hivyo. It is a vow. Yaani lazima awe na kawivu juu yako. Haikuangalia na anasema, huyu dada mbona unamwangalia sana? Wewe jieleze tu, mwambie hamna shida, ni tuko sawa. Ya, nilikuwa natafakari tu ile wigi alilolivaa. Wewe mjieleze. Halo, mke wako awe na wivu na wewe mzee, utakabwa, utafanya vitu mpaka ukaonekana nguruwe. Biblia inasema na tamaa yako, hiki ni kiapo Mungu amemwapia mwanamke, itakuwa kwa mume wako. So kama ni mwanamke unatamani wanaume wengine, una mapepo. Biblia inasema na mwanamke tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Yes. Unataka niseme kingine? Kiapo cha mwisho ambacho wengi wanawake hawataki, wanasema nawe utatawaliwa. Hiyo haijawahi kubadilika. Anzisha 50-50, 100 100, 60 60, 70 70, 40 40, 10 10, 5 5. Anasema Mungu aliapa utatawaliwa na mumeo. Kama hiki unakikataa kama mwanamke, tafuta jinsia yako. Wanaume sisi tutaongea mnavyotawala wake zenu, maana huwezi kuwa pumbavu ukatawala mtu mwenye akili. Ninaona mtu ambaye ameenda kwa waganga wa kienyeji akanunua uchawi, alafu naona ukirushwa kwenye boma la mtu,
I see someone going to the native doctor and he bought a charm and threw in someone's household.
alafu baada ya huo uchawi kurushwa kwenye hiyo familia, watu wakaanza kufarakana.
After that misunderstanding began,
Mungu ananiambia nitangaze kama kuhani na mtumishi wake, hiyo roho ya faraka ambayo imetumwa kwenye hiyo familia, ambayo imeachiliwa kwenye hiyo familia, ikafarakanisha baba na mama, ikafarakanisha wadogo kwa wakubwa, ikafarakanisha marafiki.
God said I should declare like a minister, spirit of misunderstanding sent to that family, released in that family, the misunderstanding between father and mother, a conflict the elders and the young ones,
Roho ya faraka, hilo bomu la kichawi, bomu la kichawi, nasema na bomu la kichawi lilorushwa kwenye hiyo familia, na lilani, get out kwa nguvu ya jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, kwa nguvu ya jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli.
conflict that is spirit charm, the charm, said the spirit charm from the family, I curse it, toka nje by the power of the name of God, the Lord of Israel. Power of God of Israel.
Nasema kwa nguvu ya Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, faraka juu ya hiyo ndoa hata wakafika kwenye talaka, faraka juu ya hiyo ndoa hata wakafika kwenye kukataana, kwa damu ya Yesu aliye hai.
So by power, the Lord God of arms of Israel, conflicts upon that marriage. They come point of divorcing it, divorcing, conflict the marriage to the point of divorcing each other. By the blood of Jesus, achia, achia, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Loose, loose, out, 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 out. Naona hizi roho zinajificha.
You see the spirit hiding themselves.
Nasikia nyingine inasema hata tukamata
That he say can't arrest us.
sisi tumekaa muda mrefu, walishaachana miaka 15.
We are here for a long time. They divorced 15 years.
Ni kweli ulifanikiwa, lakini kinywa cha Bwana kinanena.
Truly succeeded. But the mouth of God speaking.
Hiyo roho ya faraka na iharibu kwa damu ya Yesu.
The spirit of conflict.
Ninakutenga na roho ya faraka. Natenga familia yako na faraka. Ninawatenga na faraka. Ninaharibu wa uchawi katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wengine hawajui, Mungu ananiambia wengine wamefarakanishwa katika kiwango hadi wamesahau kama sio faraka. Yaani wameishi maisha ya kuona hii imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Imepita miaka mingi wameona ni kitu cha kawaida. Hawajajua mkono wa Mungu sio mfupi usiweze kuokoa. Waliwatumikisha. Nisikilize, kama waliharibu kwenye ulimwengu wa roho, Bwana ameshuka, anakomesha hiyo faraka, anaiharibu hiyo faraka, anailaani hiyo faraka kwa damu ya Yesu. Rikamoria sakayantarabokosia. Ninasimama katika jina la Yesu. Hiyo familia imekosa mwombezi kwa muda mrefu. Ninasimama kama kuhani wa madhabahu ya Mungu aliyekamata huyo anayekimbia. Ninasimama hapa kama mwombezi. Ni kweli mlifanikiwa, ni kweli mliharibu, mmefarakanisha watoto wa baba mdogo na baba mkubwa, wala hawaongei kama familia zingine, hawasemi kama familia zingine. Uchawi umepata nafasi, wanalogana asubuhi, wanalogana mchana. Ni kwa sababu hapakuwa na kuhani. Ninasimama hapa kama kuhani, ninaikataa hiyo roho.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka